Kwa niaba ya watu wote ambao ni wafanyakazi wa Dodoma TV, Dodoma Media Group pamoja na Dodoma FM, tunayo furaha kuwa hapa kwa ajili ya kupanda miti tukitimiza mwaka mmoja wa kitu nayo mpaka tumefika hapa. Tumekuwa na changamoto, hakuna mkuu mahala ambapo unaweza ukaanza kwa uzuri kabisa. Tulianza kwa changamoto, lakini tunajua kabisa kwamba kila tunapozidi kwenda tuna mabadiliko kidogo ambayo tunakuwa tunayafanya kwa ajili ya kutengeneza hii footprints kwanza kwenye uono wetu, lakini pia na kuwafikia jamii yetu ya Wanadodoma kuhakikisha kwamba kampeni yetu hii tulionayo sisi ya Ishi inaweza kuzaa matunda kama tunavyosema tutakavyozindua upandaji wa miti katika eneo hili la Dodoma Sekondari, shule yenye historia kubwa katika Dodoma yetu hii. Kwa kweli mimi ninayo furaha kuwepo hapa na wewe, na tungependa na watu wote, staff wetu wote ambao tunao pamoja na marafiki ambao wamekuja waweze kuwa na furaha hivyo hivyo kwa kuwa Chilihamonga maana yake sahihi meneja ni nini? Naomba ni tuko pamoja. Kwa hiyo tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaleta furaha yenye kivuli kizuri ndani ya Dodoma yetu. Asante sana.
Yeah. Dodoma TV Chilihamonga. Ndugu zangu, kwanza kabisa nichukua nafasi hii mkurugenzi wa Dodoma TV, ninajua na Dodoma FM vile vile wapo na wote hao Chilihamonga. Nichukua nafasi hii kwanza kabisa kabla ya kuzungumza, tunao wadau wa mazingira ambao tumewalika katika jambo hili ambalo ni muhimu sana kwenye jiji letu la Dodoma. Tuna wenzetu wa Chapakazi, Embo Chapakazi, hawa ni wataalamu sana wa miti ambao tumeungana na sisi. Lakini tunao wenzetu wa Root and Shoot, wakiongozwa na Mwalimu Bruno. Hawa ni wadau kubwa sana wa mazingira. Lakini tunao wenyeji wenzetu shuleni. Mkuu wa shule tulisema awepo naye, sijamuona. Lakini yuko njiani anakuja. Lakini tunao watu wa misitu, maafisa wa misitu ambao wametuongoza, lakini na wadau wengine. Mkurugenzi na ndugu zangu, nisichukue muda mrefu sana kwa sababu zoezi tulionalo hapa ni zoezi la kupanda miti. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana wenzetu wa Dodoma TV na niwapongeze sana kwa kutimiza mwaka mmoja wa Dodoma TV. Hongereni sana. Mkurugenzi, umesema umepita kwenye changamoto, lakini sasa mimi niseme tu, ukienda sehemu yoyote Dodoma ukafungua Dodoma TV unaipata bila chenga. Kwa hiyo niwapongeze sana sana kwa mwaka mmoja wa mafanikio, lakini niwapongeze kwa zoezi ile ambalo mmeona umuhimu wa kuja kupanda miti ambalo ni jambo muhimu sana. Dodoma tunayo kampeni ya kukijanisha Dodoma, lakini kwenye shule zetu za msingi na sekondari tunayo kampeni yetu ya Soma na Mti ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo, ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kwamba katika shule zetu kila mtoto na kila mwanafunzi ahakikishe kwamba anapoingia shuleni anapanda mti, na anapoendelea kusoma na kukua na ule mti wake unakuwa na baadaye unakuwa ni historia kwake. Kwa hiyo umefanya jambo ambalo ni la muhimu sana, jambo la msingi sana katika jiji letu la Dodoma. Eneo hili ambalo mmelichagua ni eneo ambalo walikuwepo wenzetu wafanyabiashara wadogo wadogo kwa maana ya wamachinga ambao sasa hivi wamehamia eneo la Bairodi. Na kwenye kampeni yetu ya mkoa wa Dodoma pamoja na kukijanisha Dodoma, maeneo yote ambayo wamehama wenzetu wa machinga na wafanyabiashara wadogo dogo, tumesema tutayapendezesha kwa kupanda miti, kwa kupanda maua. Na hapa tulipo tunapanda miti ya matunda, tunapanda na miti ya kivuli. Kwa maana nyingine tutapata matunda, tutapata na vile vile kivuli. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze sana, lakini niendelee kutoa wito kwa wananchi wote wa Dodoma, hasa wakazi wa jiji la Dodoma. Tumeona msimu wa mvua umeanza.
Tuhakikishe kwamba kwenye majumba yetu kila kaya angalau unapanda miti isiyopungua mitano, na mitatu ya matunda, miwili ya kivuli, na uendelee kuitunza, na inategemea na ukubwa wako wa kiwanja. Kama kiwanja chako ni kikubwa, endelea kupanda miti. Lakini nitoe wito kwenye taasisi zote zilizoko Dodoma ambazo sasa hivi wanaendelea na majenzi, wahakikishe kwamba wanapanda miti katika maeneo yao, lakini na taasisi zile zingine ambazo, na niwakaribishe sana wadau mbalimbali kama walivyofanya Dodoma TV Chilihamonga kupanda eneo hili, basi niwakaribishe vyombo vingine vya habari, lakini vile vile na wadau wengine mbalimbali. Tunao maeneo mengi ya wazi ambayo tunatamani wadau mbalimbali wajitokeze kupanda miti. Mkurugenzi na mimi niko tayari sasa kuzindua kampeni hii, na kila mmoja atashika mti wake, basi atakapokuwa anapita kuja Sabasaba kufanya mahitaji yake, basi atakuwa anakagua ule mti wake kama uko salama na kama unaendelea kukua. Nashukuru sana, niko tayari kupanda mti.
Na mtazamaji, kinachoendelea sasa ni kuzindua moja kwa moja kampeni ya Ishi na Mti. Mwembe ule shawekwa ndani, na kwa udongo pale.
Kupanda miti, ukishapanda miti basi unaushindilia kidogo, unakanyagia. Maana yake nini? Ili udongo wa kwenye mti uweze kushikana na udongo huu wa ardhini, alafu mti wako utaendelea kukua vizuri sana. Karibuni sana, kila mmoja amshike mti wake, tuendelee na upandaji wa miti.
Mkurugenzi kutoka Chapakazi, hiki ni kikundi cha kutunza na kuhifadhi mazingira katika mkoa wa Dodoma. Wako pale Iringa Road, wana bustani yao ya mazingira. Wanashirikiana na mkurugenzi wa DMG Dodoma Media Group katika kupanda mti katika shimo ambalo tayari limekwisha kuandaliwa na wanaweka udongo. Tayari mti umekwisha kupandwa. Ni mkurugenzi pale DMG Baptist pamoja na mkurugenzi wa Chapakazi. Na shimo lingine sasa, huyu ni mkurugenzi wa Dodoma Media Group Zania Miraji, ambaye pia naye mwenyewe anaandaa shimo lake kwa ajili ya upandaji wa mti. Na pembeni pale kuna mtu kutoka pale idara ya misitu Dodoma, lakini pia anayeandaa mti ule pale ni kijana kutoka Chapakazi. Huyu ni mti wa tatu sasa unapandwa. Zania Miraji anaandaa shimo kwa ajili ya kupanda mti ambao tayari umekwisha kuandaliwa na tayari anauweka mti huo kwa ajili ya kuupanda. Ehe, safi kabisa. Jamani, makofi tafadhali. Anashindilia na miguu kuhakikisha kwamba udongo unashikana. Na shimo linalofuata sasa ni kutoka Roots and Shoot. Huyu ni mdau wa mazingira Mwalimu Bruno kutoka Roots and Shoot. Yeye akachagua mti wa mpera, pengine anataka akija ale mapera na vitu vingine kama hivyo. Anaandaa shimo pale akiwa na mdau wa mazingira kutoka Chapakazi bila shaka.
Asante sana. Huyo ni mwenzangu Leonard Mwacha, na zoezi ambalo linafanyika kwa sasa ni upandaji wa miti baada ya viongozi, namzungumzia Mr. Dickson Kimaro kupanda miti, lakini pia mkurugenzi mtendaji wa Dodoma Media Group kupanda miti, lakini pia tumeona namna ambavyo zoezi linaenda na ni wakati sasa mwafaka kwa wafanyakazi wa Dodoma Media Group. Nazungumzia katika makampuni yote Dodoma FM, lakini pia nazungumzia kwa upande wa Dodoma TV ambapo lengo kubwa ni kuadhimisha mwaka mmoja wa Dodoma TV, na umeona umuhimu umefahamishwa, lakini pia ni jukumu letu sasa wananchi kimsingi zaidi kuhakikisha katika msimu huu wa msimu wa mvua kila mmoja katika makazi yetu kupanda miti mitatu.
Na ingekuwa vizuri sana pale nyumbani ukaotesha miti mitatu ya matunda na mti mmoja kivuli kwa ajili ya kuhakikisha mazingira yanakuwa mazuri. Ndio maana nasema ishi na mti. Leo tuko hapa Dodoma Sekondari, kwako mtazamaji, lakini pia na msikilizaji, unaweza kufika hapa na kushuhudia zoezi linaendelea. Ni zoezi ambalo linafanyika pembezoni mwa eneo ambalo linakaribiana na soko la Sabasaba, soko maarufu sana hapa jijini Dodoma. Unaweza kufika hapa nawe ukawa sehemu ya chachu ya Ishi na Mti, ambapo ni kampeni ya kuadhimisha mwaka mmoja wa Dodoma TV. Na tayari zoezi linaendelea kama ambavyo unaona nyuma yangu hivi, baadhi ya wafanyakazi wa Dodoma Media Group wakiendelea na zoezi la upandaji wa miti, lakini pia mwanzoni umemsikia Bwana Dickson Kimaro akizungumzia swala la umuhimu wa utunzaji wa mazingira, ikiwa ni sehemu ya kupanda miti katika sehemu za wazi zote ambazo wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga waliondoka eneo hili kwa lengo kubwa la kukijanisha Dodoma, lakini pia swala ya production kwa upande wa Dodoma TV. Naamini pia mtazamaji, bado tunaendelea kufahamu mambo mengi, na hapa napata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa kikundi cha Chapakazi. Lengo langu hawa ni wataalamu wa masuala ya miti. Ni kikundi maarufu sana jijini Dodoma. Ukizungumzia Chapakazi unazungumzia chapa mazingira, yaani mazingira unayachapa yanakuwa safi kweli kweli. Kwanza hongera mkurugenzi, na pole na majukumu.
Asante, hongereni na nyie kwa sababu mmeonyesha kitu kizuri, na sisi wenyewe kama wadau wakubwa wa mazingira tumekuja kuwashika mkono na kushirikiana kwa pamoja kuona kwamba hili zoezi linafanikiwa vizuri.
Mimi sio mtaalamu sana wa masuala ya miti. Mimi napanda miti tu, naotesha miti. Na hapa mikononi umeshika mpera. Sifa ama mti huu una sifa zipi pindi ninapopanda mimi kama mwanajamii?
Kwanza kwamba sifa ya mpera kwanza ni mti ambao hauna mizizi mikubwa ambao unaweza kupanda karibu na nyumba au ukuta. Vile vile kwamba utapata kimvuli, vile vile utapata matunda. Kwa hiyo ina sifa hizo. Vile vile itakusaidia mazingira ya pale unapoishi patakuwa na mazingira mazuri zaidi.
Zoezi limeanza mapema na mmeshiriki. Wewe ni mti gani umeotesha?
Mimi nimeotesha miti mingi, nimeotesha miembe, nimeotesha parachichi, nimeotesha tichiria, nimeotesha miarobaini. Kwamba kwa miti hiyo nilikuwa nimeotesha na jinsi ambavyo nilivyokuwa nimeipanda, na uhakika kabisa kwamba hiyo miti itashika vizuri na itakuwa na baadaye kimvuli kitapatikana.
Zoezi hili limefanywa na Dodoma TV na wakianikiza zaidi kutazama kizazi cha leo, kizazi cha kesho na cha kesho kutwa. Una lipi la kuambia Dodoma TV ambao wanaadhimisha mwaka mmoja tangu wameanza kurusha matangazo?
Kwanza ni kitu kizuri kwamba mimi binafsi pamoja na kikundi, pamoja na wadau wengine, pamoja na wananchi waliojitokeza, kwamba nawashukuru kwamba mmefanya kitu kizuri zaidi, kwamba mngeweza kuazimisha mwaka mmoja labda kwa aina nyingine tofauti tofauti, lakini mmeamua kwa mwaka mmoja sasa mje kuhamasisha kwa sababu kwa ajili ya mazingira. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana mmekifanya, na sisi wenyewe kwamba tunawaunga mikono vile vile, tunawatakia mafanikio mazuri kwenye kazi zenu, na tunaona kwamba kazi zinakuwa vizuri, matangazo yanaruka vizuri, vipindi vinakuwa vizuri. Kwa hiyo na sisi naenda kuwaombea zaidi kwamba muendelee na shughuli zenu hizo, na muongeze na ufanisi, na Mungu atawajalia kwamba mtafika mbali zaidi.
Mkurugenzi, moja ya kikundi ambacho ni cha mfano jiji la Dodoma ni pamoja na Chapakazi. Hebu tupe siri ya Chapakazi katika swala la mazingira kiujumla.
Kwanza Chapakazi sasa kwamba tayari kwamba sisi tumeshakuwa kwamba tumeamua kujitolea kwamba tufanye hii kazi ya mazingira. Unajua kwamba unapokuwa unatanguliza kipato mwanzo kidogo inakuwa ngumu. Kwa hiyo ni lazima kwamba tujitolee kama sisi tumeamua kujitolea kwenye masuala ya mazingira, na hata ukija kuangalia kwamba shughuli zetu ambazo tunazifanya sio kwaona kwamba ni biashara ya moja kwa moja 100%. Kwa hiyo iko 50-50, yani kwamba ni kujitolea na kidogo mnapata riziki. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo kuona kwamba tunawapinga wale watu walikuwa wanasema kwamba Dodoma ni kame, kwamba sisi nia kubwa ambayo tumejikita zaidi kwamba kuona kwamba wale watu walikuwa wanaibeza Dodoma wanasema kwamba Dodoma ni kame. Sasa sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba Dodoma sio kame. Dodoma kwamba ni mvua zinapatikana mvua chache, lakini Dodoma sio kame. Kwa na jinsi hata kama kuna kipindi hiki cha miaka mitano Mpaka 6 sasa umeona kwamba Dodoma imebadilika. Kwa hiyo nia yetu kubwa kwamba sisi kuona kwamba Dodoma inakuwa ya kijani wakati wote. Na sisi nashukuru ndio hivi nafurahia kwamba tunaona kwamba taasisi tofauti tofauti zinatuunga mkono kama hivi Dodoma TV imefanya hivi, kwamba ni kitu kizuri, na sisi wenyewe tunaona kwamba sasa ile azma yetu sasa kwamba tulikuwa tunaiona kwamba Dodoma yote iwe ya kijani inaenda kufanikiwa.
Pindi mlipoambiwa kwamba Dodoma TV wanaadhimisha mwaka mmoja wanapanda miti na mkashirikishwa kama Chapakazi, kwanza mlipokeaje jambo hili?
Tulipokea kitu kizuri kwamba pamoja kwamba ujue kwamba kuja kuangalia katika vituo Dodoma ambavyo vinafanya vizuri ikiwemo ni Dodoma TV. Kwa hiyo sasa wanapokuja kwa pene mwaliko kwamba lazima mjisikie na kufarijika. Kama hivi tulikuwa tumeona tumeshiriki, tumefika mapema, tulikuwa na shauku zaidi kwamba kuona kwamba tunashirikiana na wadau wenzetu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Hem, turudi kidogo kwenye Chapakazi, maana nyinyi ni wadau wakubwa, mmetushika mkono kwenye hili la kuadhimisha mwaka mmoja kupitia Ishi na Mti. Taarifa ambazo sio rasmi kwamba mnataka kuelekea ilipo Ikulu Chamwino kwa ajili ya kuweka kitalu. Kimsingi hili lipoje? Maana sasa mna kitalu kikuu ambacho kinapatikana magorofani kama unaelekea eneo la chuo kikuu cha St. Joseph, lakini pia na kuelekea kama Iringa Road.
Hilo ni sawa kwamba pamoja kwamba na hilo eneo sio eneo mmoja, kwamba halmashauri ya jiji tunashirikiana nao na wenyewe wamekuwa ni wadau wetu wakubwa wa mazingira. Kwa hiyo wametupa maeneo mengine tofauti tofauti, yako maeneo manne vile vile, pamoja na likiwepo la Chamwino Ikulu kule ambayo ni mbele kabisa ya hospitali ya Uhuru. Kwa hiyo halmashauri ya wilaya ya Chamwino kupitia kwa mkurugenzi walitupatia lile eneo ambayo nafikiri kwamba tunaanza sasa msimu ujao tutaanza kulishughulikia sasa, kwa ajili kwamba lilikuwa lijakaa vizuri, lilikuwa linahitaji kuna gharama fulani za hela. Kwa hiyo tukaona kwamba kama sisi ni kikundi, kile kipindi tulikuwa hatuna hela, lakini sasa tunajipanga kwamba tuone msimu ujao tuende kuliweka level vizuri na kufungua kitalu kingine. Na sio hiko tu kwamba sasa tunafungua msimu ujao, nafikiri kwamba tutafungua vitalu karibia vinne, kwamba tuna eneo mnada mpya, tuna eneo liko Nane Nane, tuna eneo liko Area D na hilo lingine ambalo liko Chamwino, tutaendelea kuyafungua, nafikiri tutafungua kwa wakati mmoja. Vile vile na kuwachukua sasa wanafunzi sasa, kwamba tayari kwamba tunao wanafunzi ambao tunawachukua pale sasa hivi wanatoka vyuo vikuu. Umeona, kwa hiyo tutaendelea kuwachukua wanafunzi wengine, maana kwa tayari tunao. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya tu maandalizi kama hivi. Kwa hiyo tukishafanya maandalizi msimu ujao tutaanza kuchukua wanafunzi sasa kutoka vyuo vikuu, kutoka shule za msingi, kutoka sekondari, kuhakikisha kwamba tunakuja kutengeneza kizazi kikubwa zaidi ambacho kitakuwa kina watu tofauti tofauti ambao watakuwa na fani yetu hii ya mazingira. Nafikiri kwamba tukiwa na watu wengi tutaenda kufanya kitu kizuri zaidi, kwamba sasa hivi tuko tuna watu karibu vijana tunao karibia 50. Kwa hiyo msimu ujao nataka tuongeze vijana wengine 100, tuwe na 150. Kwa hiyo tukiwa na 150 tunakuwa na timu kubwa zaidi, kwamba hata tukianza sasa kuanza kutembea na kujiweka mbele, tunakuwa tunaona kwamba sasa tunaweza kwenda kuna yale mafanikio yetu yale ya muda mrefu ambayo tulikuwa tunayataka yanaenda kwenda kutimia.
Mtazamaji wa Dodoma TV na msikilizaji wa Dodoma FM, nipo na mkurugenzi wa kikundi cha Chapakazi hapa jijini Dodoma. Sifa yao mojawapo ni utunzaji wa mazingira, na mlishawahi kuwa kikundi kilipata tuzo ya utunzaji wa mazingira. Lakini mimi nimalizie, ni mwishoni mwa mwaka tunaelekea sikukuu zipo nyingi. Neno lako ama salamu kwa mtazamaji wetu mkurugenzi, ni ipi?
Kwanza salamu kubwa kwamba sasa msimu wa mvua umeshafika, ndugu wananchi wa mkoa wa Dodoma wote kwa ujumla. Nafikiri kwamba najua mnanisikiliza sasa hizi kwenye kituo chetu bora kabisa cha Dodoma TV, kwamba tunatoa rai au tunaomba sasa msimu wa mvua umefika, na halmashauri ya jiji kushirikiana na Chapakazi tunatoa wito kwamba ile miti mitano sasa, ile miti mitatu ya kimvuli, miti mitatu ya matunda na miti miwili ya kimvuli, kwamba tuhakikishe kwamba inapandwa na inapandwa kutokana na kwamba na eneo lako jinsi lilivyo, kwamba ukifanya hivyo kitakuwa kitendo kizuri zaidi, kwamba kuna kwamba ile Dodoma ambayo tulikuwa tunaitaka na ile Dodoma ya kijani inaenda kufanikiwa. Kwa hiyo nitoe rai ndugu zangu kwamba mfanye hivyo, mkifanya hivyo mtakuwa mmejitengenezea mazingira mazuri ya kuona kwamba zile fursa ambazo zinatakiwa tufanye ni mmojawapo na fursa ya kupanda miti. Kupanda miti ni kwa maana unatengeneza fursa kwamba kupanda miti utapata kimvuli, vile vile utapata na matunda. Na vile vile kingine nawakumbusha kwamba msimu wa mvua umefika na mvua za Dodoma ni chache. Lakini ni chache, lakini zinakuwa kwa wingi sana. Zikiamua kwamba kunyesha zinakuwa zinamwaga maji mengi sana. Kwa hiyo niwakumbushe kwamba kuchimba makalo kwa ajili ya kuhifadhia maji, kwamba kipindi cha mvua kwamba zinapokuwa zimesimama Au zimekatika, unakuwa na hifadhi kubwa ya kalo la maji. Kwa hiyo hilo ni muhimu zaidi, litawasaidia kwamba hata ile miti ambayo utakuwa umeipanda itakusaidia kwamba utaendelea kwenda kuitunza kutokana kwamba maji unayo.
Shukrani sana mkurugenzi, ni kutakia majukumu mema na mapambano ya utunzaji wa mazingira, na muendelee kuwa kinara kama ambavyo sisi ni vinara katika swala la kuelimisha jamii, lakini pia kuwafikia jamii katika masuala haya ya uandishi wa habari na utangazaji. Asante sana mkurugenzi. Nilikuwa na mkurugenzi wa kikundi cha Chapakazi, na kubwa ni katika kuadhimisha mwaka mmoja wa Dodoma TV. Zoezi ambalo linaendelea kwa sasa hapa unaloliona hapa mbele yangu ni zoezi la kumwagilia miti hii. Miti hii baada ya kuoteshwa, swala sasa ni kuipa chakula. Chakula mojawapo kiachana na mbolea na udongo wenye rutuba ni swala la maji. Zoezi hili linaendeshwa vile vile na wale ambao wamepanda. Nazungumzia Dodoma TV. Ndio maana tunasema Chilihamonga tunazungumza naye. Lakini kumbuka kama ndio umefungua redio, lakini pia kama ndio umewasha runinga yako, kumbuka unatazama mubashara kile ambacho kinaendelea hapa Dodoma Sekondari katika zoezi la upandaji wa miti kupitia kampeni ya Ishi na Miti. Nipo na mtu mwingine hapa, nikiangalia t-shirt yake imeandikwa kwamba soma na mti, mazingira yangu, Tanzania yangu naipenda daima. Lakini hapa pia kuna nembo, lakini pia kwa pembeni kule kuna mti imeandikwa kwamba Kilimanjaro Environment. Sasa huyu ndugu yetu tujue yuko wapi kwanza. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Hongera pia na zoezi, lakini pia nimekuona ukiendelea na zoezi la upandaji miti na sasa umekuwa ukimwagilia miti. Kwanza kwa mtazamaji wetu angependa kukufahamu na ni mdau kutokea wapi, maana asasi lakini pia taasisi za mazingira na vikundi vya mazingira vipo vingi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Nestori Ludovic Mushi, ni balozi wa mazingira nchini na pia niko chini ya ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Lakini pia ni mdau wa siku nyingi toka mtoto mdogo nyumbani kabla sijaanza shule kwenye mazingira, na tumekuwa tukipanda miti nyumbani na mama, na mpaka kuanzia hapo tumeendelea mpaka ninapofika kuwa balozi wa mazingira wa taifa. Lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Kilimanjaro Environmental Preservation na inafanya kazi Tanzania nzima. Ofisi zipo Kilimanjaro na Dar es Salaam.
Kwanza hongera na katika wale mabalozi ambao waliteuliwa na Mheshimiwa Jafo, kwanza nikupe hongera. Ni muda mrefu lakini nakupa hongera leo. Lakini pia hongera kuwa sehemu ya kuadhimisha mwaka mmoja na Ishi na Mti kupitia Dodoma TV. Kwanza kitendo hichi kwa wadau wa mazingira mnakitafsiri kwa kiasi gani? Mwaka mmoja TV, lakini pia wenyewe wanafanya birthday yao kwa kuotesha miti.
Haya bwana, mimi napenda sana kushukuru na kuwapa hongera kubwa sana Dodoma TV, na Dodoma TV inapaswa kuigwa Tanzania nzima na duniani kote. Kwa leo tumepanda takriban zaidi ya miti 500 ambayo tumeipanda eneo la Dodoma, maeneo ya Sabasaba, pembezoni mwa shule ya sekondari ya Dodoma. Na zoezi hili kweli tumeona ofisi nzima ipo kazini, na unavyoona kweli kazi inafanywa, mpaka mkurugenzi yupo kazini, anapanda miti, ananyesha miti, anakota taka, na kwa kweli ni taasisi inapaswa igwe kwa kweli.
Tuzungumzie kidogo taasisi yenu. Imeanzia Kilimanjaro lakini pia imeota mizizi sasa ni Tanzania nzima. Hebu niambie wazo la kuanzisha taasisi lilikuwaje na kwa kiasi gani malengo yenu mmeyafikia mpaka sasa mmeamua kuitazama Tanzania?
Asante. Kwa kifupi, Kilimanjaro Environmental Preservation imeanza kutokana na ndoto nilizokuwa nazo toka nikiwa mdogo. Japokuwa mama yangu amefariki, lakini yeye ndio aliyenilea kwenye mazingira. Sasa tumekuwa tukipanda maua nyumbani, tukipanda miti, kaona kuwa na tambaa na kuwa na yaona na nimeinteract kwenye mazingira. Lakini wakati naanza shule nimekuwa nikiwa napeleka ile mentality ya nyumbani shuleni. Kwa hiyo katika kila shule niliyosoma kuanzia kindergarten nimeanza kuwa na kitalu cha miti shuleni. Kwa hiyo shule ya msingi nimekuwa kiongozi kwenye club za mazingira, na shule jirani zimekuwa zikiiga nikiwa nakwenda kufundisha. Lakini nikiwa sekondari vile vile nimeweza kuwa nikifungua clubs mkoa mzima wa Kilimanjaro mashuleni siku za Jumamosi, kwa sababu ya wakuu wa shule walikuwa wakipenda zile kazi nilizokuwa nafanya. Kwa hiyo nimekuwa nikilelewa na taasisi nyingi nyingi ambazo zilikuwa zikipenda na zikinichukua kwenye matamasha mbalimbali. Tuna wengi, tuna vikundi vya vijana ambao tuna Pamoja, tunawafundisha na wanakwenda kufanya kwenye mikoa wanaokwenda, wanafanikiwa kwa sababu taasisi nyingi zinafanya nao kazi kwa karibu. Lakini mbali na hivyo, watumie sasa akili, kwa sababu wengi tumesoma, tuko na vyeti nyumbani. Sasa watumie kile walichofundishwa shuleni kwenye mazingira ya kawaida kiweze kuwaingizia kipato. Ajira, kila mmoja kuomba ajira, hauwezi ukapata ajira kwa wote, kwa kuajiri watu wote kwa pamoja, hapana. Wengi tunapaswa tuingie sasa kwenye shughuli mbalimbali, badala ya kwenda kuchoma mikaa kama wale wanaochoma mikaa kwa sababu ya kutumia shortcut kuharibu misitu na kuchangia kusababisha ongezeko la joto duniani, ambalo linaleta athari zake ni shida mpaka sasa. Wanaweza wakabadilika wakatunza vitalu vya miti alafu wakauza miti, lakini pia wakajihusisha kwenye shughuli za mazingira.
Bana, nipo na balozi wa mazingira Nesroy ambaye yeye anatupa siri. Bana, huyu ndugu huyu alianza ni malezi, huyu ni baba sasa hivi, lakini we baba ambaye unanitazama, mama, lakini pia babu, bibi, shangazi, mjomba, mpwa, binamu, unaweza kumlea mwanao kuanzia akiwa mdogo, kumjengea ile wanasema akili, lakini na mtazamo wa kimazingira, kupenda mazingira, lakini pia na kuyajali. Maana kuna kupenda, kuna kuyajali. Kuyajali pia ni kuyathamini tangu akiwa mdogo, ili akikua baadaye swala la mazingira sio la kuelimishwa, ni swala ambalo linakuwa ni katika maisha yake kila siku. Nesro, ndipo mwishoni mwa mwaka ambao tunasema ndo tunaelekea mwishoni kuachana na 2022. Kuna kanda tofauti, wapo msimu wa mvua, lakini kuna kanda nyingine bado msimu wa mvua hujaanza. Unapata nafasi ya kutuma salamu kwa ajili ya sikukuu za mwishoni mwa mwaka. Unawaambiaje watazamaji? Unawaambiaje wana Dodoma? Unawaambiaje wa Tanzania?
Actually ninafurahi sana kuona mwaka 2022 ukiwa ukingoni, na pia nafurahi kuiona Dodoma TV tukiwa live wakati huu hapa. Mimi nachosema kwa Watanzania wote, tuna kazi za uhifadhi na utunzaji wa mazingira ni shughuli zetu sote. Tusiwachie tu wadau kama wakina Dodoma TV, tukaachia viongozi kama ofisi ya makamu wa rais au ofisi ya NEMC. Ni kazi zetu sote, kwa sababu inapotokea magonjwa ya ambayo yanatokana na uchafuzi wa mazingira kama kipindupindu, yakitokea hayachagui kiongozi wala hayachagui mfanyakazi wa Dodoma TV wala media nyingine ambayo inajihusisha na mazingira. Ni wote tunapata hilo pigo. Kwa hiyo tuseme kwamba shughuli za mazingira ni shughuli zetu sote, na kila mmoja anayo nafasi na anao wajibu wa kuwajibika kuyatunza mazingira ya nyumbani kwake. At least upande miti kiasi, maua, na utoke kidogo kwenye jamii inayokuzunguka, uhamasishe upande miti. Lakini pia sana nichukue muda huu pia kushukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kwa ukubwa kazi ya mazingira na kuichukulia kama agenda ya kipaumbele. Pia nishukuru Dr. Philip Mpango, makamu wa rais, kwa kazi kubwa kabisa inayofanyika pale ofisi ya makamu wa rais kwa usimamizi wake. Na pia nimshukuru Dr. Suleiman Saidi Jafo kwa kazi kubwa na malezi ambayo anatupatia sisi mabalozi wa mazingira wa taifa. Lakini niseme tu, Tanzania ni moja tu, tunza mazingira.
Dodoma TV tunasema asante.